Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa Hit Song kutoka Marekani, huwezi ukasahau kutaja ngoma ya Just Hold On ya Steve Aoki featuring Louis Tomlinson kutoka One Direction. Steve Aoki ni rapper, American producer na msanii kutoka Marekani ambaye anafanya vizuri sana kwenye hit song na charts nyingi za Marekani. Sasa msanii huyo amemupload, amempost Diamond Platnumz kwenye matangazo ya kinywaji cha Belaire. Diamond amekuwa posted na wasanii wengi sana siku za nyuma na bado anaendelea kuwa posted. Sasa huyu rapper ambaye, huyu producer ambaye ni Steve Aoki ni opportunity kubwa sana kwa sababu amefanya na watu wakubwa sana kazi, ikiwemo kina Harry Styles na makundi mengine ya Korea huko ya mziki kina BTS and EXO. Hivyo basi ni hatua kubwa sana Diamond Platnumz Tanzania kuwa posted na mtu kama huyu, kwa sababu atakuwa known, atakuwa famous tayari, kwa sababu akishakuwa posted na watu mnakuwa kuna opportunity kubwa sana kuonekana kwa wasanii wengine Marekani, wakina Taylor Swift, Miley Cyrus, Chris Brown, Justin Bieber, kwa sababu huyo producer ni producer ambaye ana produce muziki ya watu wengi sana kutoka Marekani. Shout out Bwana Diamond Platnumz kwa hatua kubwa sana na bendera unayowakilisha Tanzania. Hot Chamber tunakushukuru sana mwana Hot Chamber kwa kuclick na kuangalia video yetu. Tunaomba subscribe na kulike na kuachia comment hapo. YouTube Sweetheart Ansi David ndo jina ninaloitwa HD. Asante sana. I love you.